Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema Zanzibar imekuwa ni kitovu cha biashara kutokana na watalii wanaotembelea kupenda kula vyakula vya asili ikiwemo mazao ya baharini. Akizindua soko la wajasiriamali la mazao ya baharini Kikungwi katika shamra shamra za kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema uwepo wa soko hilo ni sehemu ya kuitangaza Zanzibar kiutalii na amepongeza uamuzi wa serikali kuona umuhimu wa kuimarisha mazingira bora kwa wananchi wake hasa wa kipato cha chini ili waweze kujikimu kimaisha.
Kama mnavyojua kwamba utalii hapa ni moja katika lengo kubwa sana serikali yetu, na watalii wakifika hapa wanapenda sana kula vyakula hivi vya baharini kwa blue. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunauza bidhaa hizi kwa usafi wa hali ya juu. Nachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kulitilia mkazo suala hili la kujenga masoko ya kisasa ili tuweze kuimarisha afya zetu.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amesema kukamilika kwa soko hilo kutazidisha fursa za kiuchumi kwa wananchi wa Kikungwi na kuwaongezea kipato,
Ni matumaini yetu kwamba kukamilika na kuzinduliwa kwa soko hili kutazalisha fursa nyingi za kiuchumi na kuongeza kipato cha wajasiriamali wanawake wa Kikungwi ambao wengi wao wamekuwa wakijishughulisha kuuza mazao ya baharini. Kadhalika, soko hili linaenda kuongeza chanzo cha mapato kwa Baraza la Mji Kati. Lakini kutokana na kuongezeka kwa ukubwa wa mradi na kufanya nyongeza mkataba imepelekea gharama halisi kufikia milioni 319,051,000 na shilingi 2.
likizingatia unafuu wa tozo kwa wajasiriamali wa soko hilo. Akizungumza mkuu wa kikundi cha Chaza Kikungwi kijulikanacho kwa Nini Tushindwe, Bi Bahati Isa Suleiman amesema wamepata faraja kuona biashara zao zitafanyika katika mazingira salama tofauti na hapo awali pembezoni mwa barabara.
Nafikiri watu wote mnajua kwamba chaza zetu tulikuwa tunauza barabarani, na kwa kweli palikuwa sio sehemu rafiki ya kuuza biashara hizi, lakini tunawashukuru sana viongozi wetu.
Mimi ni Usi Musa.